Tunatamani kusikia kutoka kwako. Ruhusu makusudi yako na mapenzi yako, e Bwana, yakazaliwe jioni ya leo katika jina la Yesu. Amen. Karibu ukae. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja toka tulipoanza semina hizi, utakumbuka kwamba tunatembea na somo ambalo linabebwa na kichwa kinachosema umuhimu wa nguvu ya maombi katika kukusaidia kushinda nguvu za upinzani juu ya maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Nataka nikufundishe umuhimu wa kuijua sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Kristo apewe sifa. Umuhimu wa kujua sauti ya Mungu. Haleluya. Kristo asifiwe. Umuhimu wa kujua sauti ya Mungu. Fungua na mimi kile kitabu cha Isaya sura ya 55. Nitasoma mstari wa kwanza, halafu nitaruka nitasoma mstari wa 6. Haleluya. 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 Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 55. Umuhimu wa kuijua sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Elisha asingeijua sauti ya Mungu, asingemsaidia mfalme wa Israeli na Israeli wakapona na ile vita ya Washami. Kristo asifiwe. Unapompa Mungu nafasi akakufundisha kuishi na kutembea sawasawa na neno lake, sawasawa na anavyotaka, uwe na uhakika utasababisha mambo makubwa yaendelee kutokea kwako pamoja na ukoo unaotokea, pamoja na familia unaotokea. Lakini lazima uwe una akili ya kujua hapa Mungu ananisemesha. Na Mungu anasema na wanadamu kwa sauti nyingi. Wakati mwingine anaweza akatumia wahubiri kama hivi, Kristo asifiwe, kwamba tukalifundisha neno na ile sauti ya mtumishi ikaugusa moyo wako. Uwe na uhakika kilichokugusa sio sauti ya mtumishi, ila ni ile nguvu iliyokaa ndani ya mtumishi. Ukaona kwa kweli hapa Mungu amesema na mimi, na unashangaa ghafla badiliko linatokea. Kristo asifiwe. Lakini wakati mwingine Mungu anatusemesha kupitia ndoto. Ndoto unazoziota ni sauti kubwa sana ya Mungu kusema na maisha yako. Japo watu wengi hawawezi kutofautisha ndoto, na wengine wanaonaga kwamba ni maisha ya kawaida. Niwaambie hivi, maisha ya mwanadamu yamegawanyika pande mbili. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, kwanza alimuumba rohoni. Kwenye sura ya kwanza ya Mwanzo mstari ule wa 26 anasema tumfanye kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa aliumba rohoni kwanza, lakini kwenye sura ya pili Mungu akatengeneza mwili. Kwa uwe na uhakika kama kuna maisha ya mwili, hali kadhalika kuna maisha ya roho pia. Kwa hiyo mwanadamu anapolala kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kimsingi akili ya kibinadamu huwaga inakata connection, halafu akili ya kiroho inaanza kufanya kazi. Ndio unakuta mtu anaota yuko kwenye makaburi, ndio unakuta mtu anaota anatumbukia kwenye mashimo, ndio unakuta mtu anaota. Kwa nini? Maisha yake ya kiroho. Si niliwaambia kwenye ulimwengu wa roho watawala ni hawa hawa, Jehova na Shetani. Kwisha. Kwa hiyo mwanadamu akilala, roho yake inafanya kazi na Mungu aliyeko rohoni ambaye yeye amempa nafasi. Kwa hiyo na uhakika atakusemesha mambo yaliyoko rohoni kupitia ndoto. Kwa unachokiota ndio maisha yako ya kiroho, lakini ndicho ambacho kitatengeneza uhalisia wa maisha yako ya kimwili. Wewe fikiria watu mmeoana wawili, mkilala pamoja kitandani, mmoja anaota anafanya tendo la ndoa. Uwe na uhakika hiyo ndoa lazima ikae kwenye shida. Uwe na uhakika. Kwa nini? Katikati yenu kuna mmoja ameingilia kati kwa mmoja wenu, ambapo hataruhusu muishi kwa amani. Lazima awakorofishe. Na hii ni siri ambayo imeharibu ndoa za watu wengi, na watu wengi hawajaelewa. Kwa sababu unamuuliza mtu kilala unaota nini? Yuko kwenye ndoa Lakini kila siku anaota yuko na mwanaume mwingine, yuko na mwanamke mwingine. Uwe na uhakika hiyo ndoa ya rohoni haitaruhusu uwe na ndoa salama mwilini. Mtu anaota yuko makaburini anakula nyama, halafu akiamka anasema, yani kwa kweli leo nimeota ninakula nyama, halafu nimeamka sijisikii hata kula. Uwe na uhakika hiyo ndio hali halisi ya maisha yako kiroho, ambayo itatengeneza maisha yako kimwili. Maana roho ndio inayomtengenezea mtu maisha ya damu na nyama. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa inategemea ni Mungu yupi umempa nafasi ndani yako. Yule aliyempa nafasi ndani yako ndiye atakaye kusemesha kupitia ndoto. Lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu au Mungu anasema na sisi kupitia mawazo. Kristo asifiwe. Kupitia mawazo. Anaweza akakusemesha kupitia mawazo. Wewe hujawahi kujiuliza kuna jambo unatakiwa kulifanya, halafu baadaye unasikia huko ndani kuna ushindani. Sauti nyingine inakuja inakwambia usifanye, usifanye. Halafu ile inayokuja kukwambia usifanye inakujaga kwa upole sana. Halafu ile inayokulazimisha kufanya inakusukuma kufanya kwa nguvu. Lile jambo likiharibika, ndio unakuta mtu anakumbuka, halafu kwa kweli nilisikia kabisa sauti inanizuia nisifanye. Haijawahi kukutokea? Kristo apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anasema na watu. Unachopaswa ni kujua Mungu anasemaje na sauti ya Mungu ikoje, kwa sababu wewe ni roho na Mungu ni roho. Uwe na uhakika atakusemesha kwa namna ya rohoni. Wakati mwingine Mungu anaweza akatumia hata mtoto mdogo kukuletea ujumbe. Inategemea tu wakati huo umekaa kwenye nafasi gani kupokea. Haleluya. Unaweza ukafikiria ni mtoto mdogo, kumbe Mungu ameamua kuleta ujumbe kwako kupitia huyo mtoto. Maana Mungu anatumia kitu chochote anachotaka kukitumia. Ndio maana wakati Yesu anaingia Yerusalemu, wale Mafarisayo wakamwambia Yesu, waambie wanafunzi wako wanyamaze, maana wanapiga kelele. Yesu akawaambia, ninawaambia hawa wakinyamaza, hata mawe yanaweza yakainuka yakafikisha ujumbe. Kwa uwe na uhakika Mungu anaweza akatumia kitu chochote kufikisha ujumbe kwako. Inategemea tu umekaa kwenye mazingira gani ya kuisikia sauti ya Mungu anaposema, ya kujua kwamba sasa Bwana ananisemesha. Bwana Yesu asifiwe. Nikuache na hizo njia chache, japo ziko nyingi ambazo Mungu anasema na watu. Unachopaswa ni kujua. Mwambie jirani yako ni kujua. Haleluya. Hicho ndio kitu cha msingi kuliko vitu vingine vyote. Ukijua namna Mungu anaongea na ukawa standby au ukawa sawa kusikia na kupokea na ukatendea kazi, uwe na uhakika hakuna vitu vitaharibika kwenye maisha yako. Kristo asifiwe. Isaya 55. Nisome mstari wa kwanza alafu nitaruka nisome mstari wa 6. Biblia inasema haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Mstari wa 6. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbuka kichwa chetu kinasema umuhimu wa kujua sauti ya Mungu anapokusemesha. Kristo asifiwe. Kumbuka kabisa kwamba wewe ni roho na Mungu ni roho. Kwa lazima roho zikutane mahali. Kristo apewe sifa. Mstari ambayo tumeisoma, Biblia inasema haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle, naam njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kristo apewe sifa. Siku zote kwenye maisha ya mwanadamu ameumbiwa na kitu kinachoitwa kiu. Kristo asifiwe. Kwa mfano, ukisikia umebanwa kiu ya maji, ninakwambia hiyo kiu haiwezi kutulia mpaka umeenda dukani ama kwenye ndoo ama mahali ambako wewe umepafanya ndio sehemu yako ya kunywea maji, ukachota maji kwenye kikombe ukanywa, ndio kiu inatulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa na kiu ya kufanya jambo fulani, hakuna kutulia kiu inapokubana. Huwezi tafuta maji ya kunywa kama hujabanwa na kiu. Kristo asifiwe. Si ndivyo eh? Kuna mtu anakunywaga maji hajabanwa kiu eh? Haiwezekani, lazima ikubane. Na nakwambia kiu ikikubana, hata kama ungekuta maji machafu, ukiangalia namna hii kwa damu na nyama, hayakufurahishi hata kidogo. Lakini sasa kiu imekukaba, utayanywa, utayanywa. Kristo asifiwe. Biblia inasema hivi, haya, kila aonaye kiu njoni majini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya maisha na safari ya wokovu tulio nayo, ambayo kiini chake ni safari ya kwenda mbinguni. Niliongea hata juzi kwamba kama mwanadamu hajaguswa ndani yake na Yesu mwenyewe, hata kama mhubiri angehubiri akatoa moto kwenye mdomo, bado huyu mwanadamu hawezi kusimama na Mungu sawasawa. Lakini Biblia inasema kila aonaye kiu njoni majini. Maandiko yanajaribu kutukumbusha kwamba huwezi tembea na Mungu kama huna kiu ya kumjua Mungu. Huwezi kaa kwenye maisha matakatifu kama ndani yako hujapata kiu wewe binafsi. Haijalishi mume wako yukoje, haijalishi mke wako yukoje. Safari ya mbinguni ni safari ya mtu binafsi. Hakuna kusaidiana, hakuna kushirikiana. Tuko hapa kujifunza ili tuongezeane nguvu, lakini swala la wewe kumjua Mungu sawasawa ni mpaka umeona kiu. Ili ujue sauti ya Mungu, lazima uwe na kiu ya kuijua sauti ya Mungu. Anasema kila aonaye kiu. Kristo asifiwe. Kila aonaye. Yaani hapa ametumia nafsi ya kwanza, umoja. Unajua kwa nini watu wanaendaga kwa waganga wakati huo wako kanisani? Hamna kiu. Hajairuhusu kiu ipite. Ndio maana ni rahisi tu tukakaa hapa tukafundishana wiki nzima, lakini baada ya hapa wewe mwenyewe kwa miguu yako unaenda kwa mganga wa kienyeji. Tatizo ni nini? Hakuna kiu ya kumjua Mungu. Kiu ya kuijua sauti ya Mungu sawasawa haiko ndani yako. Jamani, ni swala la mtu binafsi, hakuna kusaidizana. Hata kama ninalala chumba kimoja na mume wangu, kitanda kimoja, lakini swala la maisha ya kiroho, kila mtu ana maisha yake. Na ndio maana siku ya kufa haijalishi mnapendana kiasi gani, kila mtu ataenda na safari yake. Kila aonaye kiu, ninaomba Mungu Roho Mtakatifu akutengenezee kiu wewe binafsi, bila kujali nani anakuzunguka, nani anasema nini, nani anaongea nini. Roho Mtakatifu mwenyewe akikupa kiu Ndio utaenda kwenye mtungi, utachota maji, utaanza kutamani kujifunza. Hivi kama Mungu anasemaga kwenye ndoto, kwa nini mimi nikilala ninaota nakimbizwa na watu wamevaa nguo nyeusi? Hivi kama Mungu anasemaga kwenye ndoto, hivi hichi kinachonikimbiza kwenye ndoto ni Mungu ama ni roho nyingine? Hivi kama Mungu anasemaga kupitia ndoto, kwa nini nikilala usiku badala ya kuota mema ninaotaga ninakabwa tu? Maana unakabwa mpaka unapiga na kelele. Usipochukia mazingira mabovu ulio nayo na ukaona kiu ya kutaka kumjua Mungu na sauti yake, hutoki mahali ulipo. Hata kama tungeomba tukawasha na moto, hutoki mahali ulipo. Lazima kiu yako binafsi ndio ikusaidie kuvuka kwenda hatua nyingine. Lakini ule mstari wa 6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Kristo asifiwe. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Utaona tulipoanza semina hii tulikuwa wachache sana. Amen. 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 Lakini mtu mmoja tu aliyekubali kujitoa sadaka kwamba Mungu, niko tayari, nitumie kama sadaka, nina kiu ya kuona watu wanakujua wewe. Sasa fikiria, tungekuwa 20 Samaria hii, tungekuwa 20 Azimio hii, kuna wachawi kweli wangetuloga? Kuna wachawi wangeloga maisha yetu? Kuna mchawi angeshughulika na watoto wako? Kristo apewe sifa. Mungu anatafuta mtu mmoja tu atakayesimama kwenye zamu, anasema haya. Kristo apewe sifa. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Yupo. Unajua yupo, anakuhitaji wewe. Sikiliza, kuna watu wanasemaga hivi, yani kwa kweli mi Mungu tu ananiona, Mungu tu ataingilia kati. Biblia isingeandika suala la kumtafuta Bwana. Haonekani bila kutafutwa. Mwambie jirani yako, Bwana asifiwe. Kuna watu wamekaa tu kama magunia, mi Mungu tu ananijua tu, hey, atanisaidia tu. Njoo kaka ukae hapa mbele, kuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia sogeni mbele ili wanaokuja kwa kuchelewa wasitusumbue. Kristo apewe sifa. Mtu tu amekaa anasemaje? Mimi Mungu tu atanikuta hapa hapa tu, na msubiri. Endelea kusubiri, mwambie jirani yako endelea kusubiri. Lakini Biblia inasema hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Yaani yeye yupo ili akutoe kwenye mateso ya ndoa ulio nayo. Yaani yeye yupo ili akutoe kwenye magonjwa unayoyapitia. Yaani yeye yupo ili akutoe kwenye roho ya kukwama kwenye uchumi. Umekwama kwenye mikwamo ya kila aina, lakini hawezi kushuka. Soma kuanzia mwanzo, nenda mpaka Ufunuo. Hakuna mahali Mungu aliteremka bila watu kumwambia Bwana, tuna haja na wewe, teremka utusaidie. Wana wa Israeli walipokuwa Misri walimlilia Bwana walipochoka kubeba matofali. Wana wa Israeli wakiwa pale Midiani walimlilia Bwana walipochoka kutwezwa na mikono ya Wamidiani. Uwe na uhakika, usipoyachoka maisha ulio nayo wewe binafsi, hakuna mtu ataingilia kati kuja kukusaidia. Kwa nini? Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ni lazima atafutwe ndio ashuke ili atende jambo. Hawezi kutenda jambo wakati hajaambiwa tafadhali karibu ili utusaidie tuweze kutoka kwenye madhabahu fulani ambazo zimetushikilia. Yeye yupo, yeye yupo, yeye yupo ili akuvushe, lakini anasubiri wewe uanze. Jifunze kitu pale kwenye bahari ya Shamu. Israeli wamefika Shamu, bahari imejaa. Kristo asifiwe. Hakuna njia, hakuna mtumbwi, hakuna meli, hakuna daraja. Na ili uvuke ng'ambo ya pili, lazima liwepo daraja, lazima iwepo meli, lazima uwepo mtumbwi, ndio kupeleke ng'ambo ya pili. Kristo asifiwe.
Jamaa wamefika pale wakaanza kumlilia Musa. Musa, umetutoa Misri, tulikuwa tunakula na vitunguu saumu, tunafanya like. Wakasahau kwamba kuna kumtafuta Bwana ili ashuke awasaidie aliyewatoa Misri. Kristo asifiwe. Lakini Musa kwa sababu alijua njia, akaingia kwenye ulimwengu wa kiroho, akamwambia Baba, wewe umesema tukuite, uko karibu na sisi, unaona bahari ilivyojaa, hatuwezi kupita, na nyuma yetu kuna jeshi la Farao linakuja. Sikiliza nikwambie, unapambana na biashara yako, unapambana na ndoa yako, uchumi wako hauwezi kuvuka, hauwezi kusogea. Sikiliza nikwambie, hiyo ni bahari imetengenezwa mbele yako, maana nyuma yako kuna roho ya mizimu nayo inakufuatilia, inakwambia huwezi kupita. Sikiliza, jifunze kuishi kama Musa. Alikuwa na akili ya kiroho, akaingia kwenye ulimwengu wa roho namna hii. Taa, Mungu ulitutoa Misri kwa mkono hodari, tunataka kuvuka tufike Kanani, kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Sikiliza nikwambie, kuna nchi imejaa maziwa na asali kwa ajili ya maisha yako, maana Mungu anatuwazia mawazo mema. Angalia mstari ule wa 8, Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana kuliko njia zenu. Mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni mawazo ya baraka, lakini juu ameweka kigezo na masharti. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Musa alipolia pale bahari ya Shamu, ndiyo Mungu akashuka, anamwambia Musa, waambie Waisraeli waendelee mbele, wasonge mbele, maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Lakini waliita. Musa aliita. Jifunze kumtafuta Bwana. Mstari unaofuata anasema mtu mbaya na aache njia yake. Kristo asifiwe. Na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu naye atamsamehe kabisa. Kristo apewe sifa. Hapa ndio penye kazi kwenye kanisa tulilo nalo leo. Watu wanamtaka Mungu kama walivyo. Yaani mtu anataka aje kwa Mungu, amtafute Mungu, lakini aendelee kuishi kwenye maisha ya uzinzi, kwenye maisha ya ulevi, kwenye maisha ya uchawi, kwenye maisha ya umbea, kwenye maisha ya uchonganishi. Maana mtaani kwako mpaka unaitwa bibi cha umbea. Biblia inasema hivi, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, lakini mtu mbaya na aache njia yake mbaya, arejee kwa Bwana naye atamrehemu. Unatamani Mungu aingilie kati, geuza mtazamo wa mawazo yako. Tamani kumjua Mungu katika roho na kweli. Bahati mbaya inayofanya tusimuone Mungu hata kama tunaomba, unaomba wakati huo huo hauko tayari kuishi maisha matakatifu. Usishangae kuona Mungu anakaa kimya. Mimi nasema iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Ukimtafuta Bwana kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, nafsi yako yote, ukajiachilia kwa Bwana 100%, ukaikataa dhambi kwenye maisha yako, uwe na uhakika unapomwita Bwana lazima Bwana aingilie kati. Lakini unamkuta mtu leo yuko kanisani, tunapambana kama yale maombi ya jana, tunapiga madhabahu za kichawi, tunabomoa ngome za kichawi. Unamaliza hapo, baada ya wiki moja unaenda tena kwa mchawi. Leo uko kwa Mungu, kesho uko kwa mganga. Leo uko kwa Mungu, kesho uko dhambini. Leo uko kwa Mungu unaomba, baadaye tena umeshajikoroga. Uwe na uhakika hakuna Mungu wa michanganyo. Mungu ni mtakatifu na anataka watakatifu. Njooni kwangu munywe, ukiwa na kiu ingilia kwa Yesu. Kristo asifiwe. Mimi nawaambiaga hivi watu, mchawi. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini anakuchanja? Alafu analeta kadawa keusi anakupaka hapo kwenye chale, kacha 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 kacha. Wewe unajua alichokifanya? Damu nyingine zimebaki kwenye kiwembe chake.
Tushakamata wachawi wengi na wanatuambiaga. Kristo apewe sifa. Usiku lazima wawe na vikao. Kila mmoja anapeleka hesabu. Mimi leo nimeleta nafsi 20 zilizokuja nikazichanja damu. Sasa wewe ambaye nafsi yako imepelekwa kuzimu kupitia chale ulizochanjwa pale kwa mganga, jaribu kuomba kama utaomba. Kwa nafikiri kwa nini watu wengi wanapambana sana kwenye kuishi maisha ya Kikristo na hawawezi? Mpaka utolewe kwenye hizo chale za mganga. Maana ulipoenda kwa mganga uliacha nafsi yako kwa mganga. Unakalishwa kwenye kiti. Kristo apewe sifa. Yaani vitu vingine ni vya kutumia akili ya kawaida tu. Hawa watu wanatumia ufalme mwingine. Tunaelewana wapendwa? Yaani hawa watu wanatumia nguvu za giza. Mko hapa leo, mko kanisani, wiki nzima hapa tumekaa, tumeongea we, tumehubiri we habari za Yesu, na kwa kweli mmekuwa kama vile jiwe la mtoni. Kwa hapa nje mmelowana chapa chapa, huko ndani ni jiwe lililowahi kukaziwa Victoria toka dunia ilipoumbwa. Maana ukienda kulitoa namna hii limelowana, wala huwezi kuligusa. Halafu nenda kaliweke juani masaa mawili, utalikuta limekauka pau. Lete nyundo, pasua hilo jiwe, linatimka vumbi. Kwa nini? Kiu. Usipopata kiu ukaikataa dhambi kwa kiu, uwe na uhakika utakuwa kama jiwe la mtoni. Anasema mtu mbaya na aache njia zake mbaya, halafu na mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu naye atamsamehe kabisa. Unataka kumuona Bwana, anza wewe. Mwambie jirani yako, anza wewe. Usisubiri Mungu aanze. Mungu haanzaki, anakusubiri wewe binadamu umeanza, na yeye ndio anatumbukia, anakuja anafanya lile unalotaka afanye. Kristo apewe sifa. Lakini Yeremia sura ile ya 33. Haleluya. Ni lazima wewe uamue kuanza. Ukiamua kuanza, nakwambia aishivyo Mungu wa Israeli, lazima ingilie kati ya kuvusha. Haleluya. Yeremia 33 ule mstari wa 3, Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Unajua, kanisani tunaletwa na kitu kinachoitwa imani, si ndio? Tunaamini nini? Kwa sababu Mungu haonekani kwa jicho la damu na nyama, kwa yuko rohoni. Kwa tunapoamini ndio unakuta tunakuja kanisani kwa imani hiyo hiyo ya huyo Mungu. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwenye mistari ambayo tumeisoma, Mungu alikuwa anasema na Yeremia, ukianzia pale juu, Biblia inasema wakati angali kifungoni. Kristo asifiwe. Mungu anasema na Yeremia, Biblia inasema wakati angali kifungoni. Kumbuka Yeremia alikuwa nabii, lakini kuna vitu bado vilikuwa vimeshikiliwa kwenye kifungo. Lakini Mungu anamtokea kwa sababu yeye ni roho, anamsemesha rohoni, si mwilini. Yawezekana Yeremia alikuwa kwenye maombi, maana maombi ni njia nyingine ambayo Mungu anakutana na watu. Yawezekana Yeremia alikuwa anasoma kitabu. Yawezekana Yeremia alikuwa amelala usingizi. Kristo apewe sifa. Ndio Mungu anajifunua katika roho. Kwa imani anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia. Nikikuitikia nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Toka tumeanza semina hii Jumapili, unajua kuita kwetu kwa Mungu tunaita kwa kuomba, kwamba Baba, watoto wako tuko hapa na Shuka. Tunaamini utatu wako unaweza kuteremka. Tunaita leo ushuke. Hivi tulivyoita Mungu alishuka hakushuka? Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa kwenye vifungo vya ajabu. Kuna dada mmoja tulimwombea siku moja. Alipofunguka nikamwambia, hivi unajua kwamba umetupiga sana mateke na mangumi? Mtumishi, mimi sijapiga mtu. Una uhakika? Tukuonyeshe picha. Mtumishi, mimi sijampiga mtu mimi. Kwa nini? Mungu anamwambia Yeremia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna vitu viko kwenye maisha yako rohoni havionekani kwenye damu na nyama, huvijui. Ndio maana huyu dada tulipomwambia umetupiga mateke na mangumi, si mnafahamu balangati lililokuwepo kwa wale mliokuwepo. Kristo apewe sifa. Yeye unamuuliza anakwambia mimi sihusiki na hilo tukio, sikuwa mimi. Na ni kweli hakuwa yeye, ni ile roho ambayo hata yeye hakuijua. Kwa ilikaa juu yake, ikatawala maisha yake, ikamwendesha inavyotaka. Siku zote roho zilizo kinyume zikikaa kwenye maisha ya mtu, huanga zinamwendesha mtu kulingana na tabia zake. Kwa hiyo kuna vitu mtu anaweza akavifanya wakati sio yeye anafanya. Hata unapokuja kumuuliza anakwambia sio mimi, lakini Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, halafu nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna vitu viko maishani mwako wewe huvijui, na utakao vijue usipojifunza kumtafuta Bwana. Amesema kwenye Isaya, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Jifunze kumwita Bwana kupitia maombi, uone kama Bwana hajaingilia kati kwenye maisha yako. Inawezekana kwa kumwita Bwana. Tunaishi kwa imani, na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani asipoyumba. Mungu akupe neema ya kutokuyumba kwenye imani, ukae sawasawa kwenye jina la Yesu, umtafute Bwana maadamu anapatikana. Anamwambia Yeremia, niite nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa sababu ya ibada za miungu tuliyotoka, kuna vitu vigumu sana kwenye maisha yetu hatuvijui. Tabia ya mizimu huwaga inabadilisha mifumo ya maisha ya watu. Mtu anatakiwa kwenda kulia, mizimu inageuza inampeleka kushoto. Mtu alitakiwa kwenda mbele, mizimu inamgeuza inamrudisha kisengele nyuma. Mtu alitakiwa kupanda kwenda juu, mizimu inamchukua inamkandamiza kwenda chini. Lakini Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni yeye maadamu yuko karibu. Mtu mbaya na iache njia yake, arejee kwa Bwana naye atamrehemu. Maana ninayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya kuleta tumaini kwenye nyakati za mwisho. Sikiliza nikwambie, liko tumaini Bwana analiwazia kwa ajili ya maisha yako, lakini lazima kwanza wewe uanze kumuita. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna vitu vijui maishani mwako, hutakaa uvijue mpaka unakwenda kaburini usipoamua kutumia principle ya kumuita Bwana. Lazima umwite yeye, atashuka, atakuonyesha. Okay, kwa nini uchumi wangu unapigwa? Kwa nini watoto wangu hawaelewi shule? Kwa nini ndoa yangu haitulii? Kama kuna kifungo kwenye ulimwengu wa kiroho, hutakaa utoke, kwa sababu unafahamu sana kuongea. Nilikuwa kwenye semina ya wanawake, nikamwambia wanawake wengi wanatumia mdomo kama silaha ya kujidefense wanapopita kwenye mapito ya ndoa. Utachoka. Kama umekaa na mwanamke mwambie utachoka. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ita rohoni. Mungu akuonyeshe kitu gani kimejificha huko kwenye ulimwengu wa roho. Kikiibuka kikaja juu, mambo yanakuwa mepesi. Wala utatumia nguvu kubwa kama unayoitumia. Unajua Biblia inasemaje? Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Si kwamba kwa Yesu hakuna mzigo. Mzigo kwa Yesu ni kujitoa maisha yako yote, ukaiambia dunia nyuma, msalaba. Huo ndio mzigo wa Yesu.
Kama kwa Yesu kuna mzigo na anasema ni mwepesi, uwe na uhakika mzigo wa shetani ni mzito. Waga nawaambia watu, cha maana ni kipi? Ufunge na kuomba ili uwe salama, usigaragariwe na wachawi, ama ujifanye zezeta kiroho. Ukiambiwa kufunga uelewi, ukiambiwa kuomba uelewi, ukiambiwa kufanya cha kimungu hutaki, unajifanya mjuaji sana. Wakati wachawi wakija wanabomoa mlango namna hii na makalio pa, alafu wanaingia wanakubeba wanakuweka uvunguni. Nilikutana na dada mmoja akasema, mama, uwaga nikilala naota kuna mtu amekuja anaingia analala katikati yangu na mme wangu, alafu mimi ananishusha ananiweka uvunguni. Nikishtuka najikuta niko uvunguni. Maana yake nini? Si ni tukio halisi? Kristo asifiwe. Wewe unafikiri ulikuwa unaota umewekwa uvunguni, halafu unaamka namna hii unajikuta umelala uvunguni kweli. Maana yake nini? Si mwenzio kaja kaingia na mlango wa nyuma namna hii, taa akapasua mlango, akaja akakusukuma akakutumbukiza uvunguni live, na wewe unaona, alafu baadaye anakushtua, amka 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 amka. Ukishtuka namna hii umelala uvunguni. Cha maana ni kipi? Akija saa 8 akukute huko karamasaya, shetani na kazi zako zote na majeshi yako yote ninayapangua kwenye ulimwengu wa kiroho. Anaondoka na kuacha. Au aje akukuta unasema kwa kweli mimi ngoja tu nilale. Krrrr. Anakufanya anavyotaka. Kipi chepesi? Nira ya Yesu ni laini na mzigo wa Yesu ni mwepesi. Nira ya shetani ni ngumu na mzigo wa shetani ni mgumu. Shetani akikubebesha mzigo, unakuwa mtumwa wa maisha yako mwenyewe. Unapambana kufanya kazi, unapambana kufanya biashara, unapambana kuyavusha, hayavuki. Kwa nini? Umeshikiliwa kwenye utumwa. Maana mzigo wa shetani ni kukufanya wewe mtumwa wa maisha yako mwenyewe. Lakini Biblia inasemaje? Niite nami nitakuitikia. Mungu yuko tayari kuitika, anasubiri kuitwa. Mungu yuko tayari kumsikiliza yule ambaye ni mbaya na amekubali kuiacha njia mbaya na akarejea kwa Bwana na yeye akamrehemu. Tunapoenda kwenye maombi yetu ya siku ya leo, Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninatamani sana nisome hii mistari ya Isaya sura ya 45 na ule mstari wa 11 ili iwe njia ya kutupeleka kwenye maombi ya leo. Isaya sura ya 45 na ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Kristo apewe sifa. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 11. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yao. Haya niagizeni. Nani anataka leo tumwagize Bwana? Nani yuko tayari leo tumpe Mungu kazi? Kristo asifiwe. Nani yuko tayari leo tumuulize Mungu, Mungu, hatima ya ndoa yangu ni nini? Nakupa kazi. Anasema niulize habari ya mambo yajayo. Niagize, niagize. Unajua mimi nampenda Mungu sana. Yaani anakusubiri wewe tu. Yaani ananisubiri tu mimi nimwambie Mungu, kuna 1 2 3, mbona sikuoni hapa? Natamani leo tukamuite Mungu kwa viwango vya tofauti. Wangapi wako tayari tumuite Mungu leo? Leo hatupigani leo. Kristo asifiwe. Mwambie jirani yako leo hamna vita leo. Leo tunaitafuta nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si amesema tumuite na yeye ataonekana. Kwa leo tunatafuta nguvu ya Mungu. Unapotafuta nguvu ya Mungu lazima uwe mpole, kwa sababu Mungu wetu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo tunamwendea kwake kwa upole. Leo hamna hasira. Kristo apewe sifa. Maombi tutakayoyaomba ni ya kutafuta nguvu, kwamba Mungu, naitaka sauti yako kwenye magonjwa ninayoishi.
Maana najua bila sauti yako siwezi toka kwenye mfumo wa magonjwa. Mungu, naitaka sauti yako kwenye ndoa za kwetu, maana bila sauti yako mfumo mbovu wa ndoa za kwetu sitatoka. Mungu, naitaka sauti yako kwa habari ya watoto wangu, maana bila neema ya kwako sitajua watoto wangu wako wapi, sitajua. Amen. Niulize habari za mambo yajayo. Tunakwenda kumuuliza Mungu kwa habari ya maisha yetu. Mungu, mimi ni nani? Unataka niwe nani? Unataka niishije? Umeniandalia nini mbele yangu? Kristo apewe sifa. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Okay, tumwambie Bwana tumekuja kwako, tumepatana leo, tunakutafuta wewe maadamu unapatikana, na tunakuita kwa sababu tunajua uko karibu. Simama juu kwa miguu yako. Yesu Kristo, jioni ya leo mimi mtoto wako ninajinyenyekesha mbele ya uso wako nikiliita jina lako, lile jina lipitalo majina yote, maana umenifundisha ukasema niite nami nitakuitikia, utanionyesha mambo magumu na magumu. Yesu, ulijitoa sadaka kwa ajili ya maisha yangu. Jioni ya leo ninakuita kwenye ardhi iliyopo.